Walitua kwa mbwembwe, wakafunga mitaa yote kuanzia Pasias, Kishiri, Mabatini, Nyakato hadi Buzuruga. Walivyoona sifa wakasimamisha nchi mpaka Sengerema. Ii, Bagosha. Wenyeji wametulia, kurukaruka kwa maharage ndiyo kuiva kwake. Wanajua wanachokitaka. Mgeni karibu point 3 halali yetu, sio maneno yangu bali ni wao waliojisemea. Nchi nzima itasimama kidogo kujiuliza kilichomkuta KMC nyuma ya Ken Gold kabla ya Mashujaa kinaweza kuhamia kwa Pamba aliyelamba tamu ya Azam bila woga, au yale JKT ya Jemedari yanaweza kumtokea puani Hamdi. Majibu sina, yapo mikononi mwa Minziro kwa sauti ya Jemedari. Yule ni
Kaka, Minziro Yanga wa kutupa kaka.
Hold up. Wait a minute.
Inachekesha ukitazama kifuani, maandishi yanasomeka sawasawa na wimbo wa mashabiki wa Yanga. Sio mfalme ila anajitawala kwenye viunga vya Jangwani, anaingia popote anapotaka. Yeye ni mtoa fedha mkuu. Itakuwa vilio na lawama kwa vijana wa injinia kama watashinda, maana kilio ndicho kilichozoeleka. Itakuwa hatari kama vijana wa mkuu wa mkoa aliyejiweka kando watashinda, maana watakuwa wanamtemesha Yanga ubingwa. Hakuna harufu yoyote mbaya nayoisikia, ila nawakumbusha tu rotation isitumike. Pangeni wakola wote, nchi inategemea burudani. Kama pesa za GSM tamu tutajua leo.
You get it? If you don't get it, forget about it.